Ambacho kinaua watu wengi sana ni kule kujua dhambi na haki.
Many people are dying for this. They know justice and sin.
Hilo ndio watu wengi sana wanakwama.
That is make you to stuck.
Watu wengi sana wanakwama kwenye hapa
Many people, they stuck on that way.
haki na dhambi.
Justice and sin.
Hapa ndipo watu wengi wanakwama.
That's where many people, they stuck because of this.
Hiki ni kipengele cha kwanza.
That is the first hint.
Kipengele cha pili, watu wanakwama Mungu, wanakwamia kwa Mungu na shetani.
The second hint. The first point is justice and sin. The second point is God and Satan.
Kwenye jambo la pili, uwanja wa kiroho, mkwamo unaowakwamisha watu huu uwanja usiweze kuonekana mbele yao ni ile hali ya kutafuta haki na dhambi na hali ya kutafuta Mungu na shetani. Hiyo hali ndio inaleta shida,
In our lesson, the second stage is just the spiritual field. The things make people to stuck are looking for justice and sin, looking for God and to knowing Satan. Don't know them.
kwa sababu Mungu hatafutwi.
Because you never find God.
Utampataje ukimtafuta? Utajuaje kama umempata?
How can you understand now I have got God?
Na haki utaipataje?
How can you understand this is my right?
Kwa sababu hakuna aliyefunga na kuomba ili Mungu ashuke.
Because no one fasts for the reveal God.
Na wokovu tulioupokea hakuna aliyefunga na kuomba Yesu afe msalabani.
And no one called Jesus to come and die on the cross.
Sasa utajuaje kumtafuta Mungu ambaye humjui?
How can you find God you never see before?
Maana asili ya Mungu ni Mungu kumleta mwanadamu, si mwanadamu kumleta Mungu.
Because the nature of God is God to create a man, not a man to create a God or to find a God.
Kwa sababu Ibrahimu hakuwahi kufunga na kuomba ili amlete Mungu kwenye maisha yake.
Because Abraham never fasted to find God anywhere.
Wala Ibrahimu hajawahi kujipangusa dhambi. Leo nimetenda dhambi, ngoja niende nikajitakase.
And Abraham never know sin and know how to regret or to repent.
Leo nimetenda dhambi nikajitakase.
He never know.
Sasa yes, sasa ule uwanja ulimpa Ibrahim confidence, ulimpa ujasiri,
That spiritual that but spiritual field give Abraham a courage.
ulimpa ujasiri.
Give him a courage.
Ule ujasiri ukawa unaleta matokeo chanya.
That courage give him a positive effect.
Ndio maana katika mwandishi wa Ibrania sura ya 10:35 mpaka 38 akasema msiutupe ujasiri wenu.
That's why in Hebrew chapter 10, he told that don't be coward, never be coward.
Yes. Yes. Kwa nini alisema msiutupe ujasiri?
Why he said never be coward?
Sasa ujasiri ni kitu kabisa ambacho kinakaa. Ni kitu,
Being a brave courage is something you have it.
ni kama vinasaba kabisa.
If like 7 genes, is like DNA.
Ni kama vinasaba. Na kinyume cha ujasiri ni hofu.
The opposite of courage is coward.
Na hofu inaletwa na dhambi na shetani.
And you are coward because you know sin and Satan.
Ile hali ya kujua dhambi na shetani.
Knowing sin and Satan.
Siku moja tuliwahi kwenda, nilienda kuhubiri injili maeneo fulani ya kule Nkome,
One day I go to preach in Kome,
kanda ya Ziwa Magharibi kule Nkome.
in Lake Season, a place known as Nkome.
Tulipoenda kwenye kuhubiri injili kule, tukapokelewa na wenyeji wetu. Baada ya kutoka kwenye basi, tukapokelewa na wenyeji.
We were hosted by our hostess there.
Wale wenyeji wetu walikuwa ni wazee wa kanisa na wachungaji na maaskofu.
Our hosts were pastors and the bishops.
Walipotupokea tumeshuka pale, mimi na timu yangu,
When they hosted us,
wakawa wanatupeleka sasa eneo la kufikia ambapo wameandaa lodge tu ili mahali pa kufikia ambapo sisi tutakaa.
they sent us to the one of the lodge there.
Na kushuhudia kidogo,
I give you this testimony.
tulipokuwa njiani tunaelekea mahali pale pa kufikia,
When we was just to the lodge,
wale watu wenyeji wetu wakaanza kutuambia, maaskofu na wachungaji, huu mji bwana, mtumishi wa Mungu lazima kufunga na kuomba sana. Huu mji umeingia wa wachawi, hapa kuna wachawi wengi sana.
our host told us that this city have a lot of witch people, so you have to fast.
Nikamwambia usiniambie habari hizo,
I told them, don't tell me about that.
wewe sijuagi habari hizo,
I never know about that.
leteni chakula tule, leta chakula tule hapa.
You just bring some food here. Bring some food you.
Wakasema hapa kuna sato wengi, lete sato hao tule na ugali hapa.
We have a lot of tilapia. Bring here tilapia with ugali.
Mtumishi, watu tungefunga na kuomba huku kuteka mji.
You, man of God, we have to fast for the capture.
Sasa kama ninyi mko hapa mnafanya nini? Mmekaa miaka yote hamjawahi kuteka mji.
So I told our host, so you are here. Why have you fasting for this city before?
Kwa nini mmekaa hapa na huu mji hamjawahi kuteka nyara?
Why you are here for a long time and you never attacked?
Na kwa nini mmekaa hapa ninyi watumishi wa Mungu afu kuna wachawi mbele yenu?
When you are here, the servant of God, and there are so many witch people here.
Ni kwa sababu wamejua wachawi.
Because they know the witch people.
Usijue mchawi, usimjue shetani,
Never know about the witch people. No, never know about the Satan.
usijue dhambi.
Never know about the sin.
Dhambi imejulikana kwa njia ya sheria.
The sin was known through the law.
Sasa ukitafuta sheria unakuwa muasi.
If you find the law, you are cursed.
Maana hakuna mtu mwenye ahesabiwa haki kwa njia ya matendo ya sheria,
Because no one is justified by the work of the Torah.
haiwezekani.
Impossible.
Sasa usijue, ukitaka kuvijua hivi vitu utateseka mno.
Never know. If you will want to know the sin and the Satan, you will have a lot of problem.
Ndio maana Paulo kwa roho akamwambia kuleni tu, msiulize ulize.
That's Paul spiritually told them, you just keep eating, keep eating.
Fika sokoni, nunua tu, kula,
Buy anything, don't ask, ask.
usiulize ulize, kwa sababu kule kuuliza uliza utashangaa unalishwa na mikono ya watoto.
You just never ask, eat, eat. Because by asking, asking, you can eat the hands of the children.
Sasa unauliza nini?
What are you asking for?
Huko katikati ya dunia mbovu, wewe kula kilicho mbele yako.
You under the wicked word, you just eat.
Wewe ukipelekwa kwenye nyumba nchi ya ugeni, wewe lala, usijue mchawi, usijue majini, usijue mapepo, usijue kukemea kemea.
In a foreign country, you just sleep, you just eat.
Wewe ni mfalme.
Don't rebuke, rebuke.
Wewe ni mfalme.
You are a king, you are a king, you are a king. You are a queen.
Yes Lord.
Yes, yes.
Tazama, nimewapa amri na mamlaka
I give you power and authority
ya kukanyaga nge na nyoka.
to step the snake and the scorpion.
Mimi sijawahi kuona rais anakwenda kwenye ziara alafu anafika anaanza kushika bunduki, anaanza kutafuta majambazi kwenye nchi hii.
I never know the president anywhere. And he reached there, he take a machine gun.
Yaani rais wa nchi anayelindwa anaenda kwenye ziara mkoa labda tuseme Mbeya.
The king of the country. He goes somewhere in our country here.
Tuchukulie mfano rais wetu Samia
Let's an example of Mama Samia
anaongozwa na jeshi limetangulia mbele yake,
having a lot of soldiers in front of her.
na nyuma kuna jeshi, kuna walinzi kila mahali,
And behind there are so many soldiers. So guards are guarding her
alafu ana bodyguard wake.
and has a bodyguard for herself.
Sasa Samia anaanzaje kushika bunduki?
How can Mama Samia have a gun?
Aanze kupiga piga.
Start shooting, shooting.
Nahisi huyu ni jambazi, piga.
I think this is a gangster. Let me shoot it.
Nahisi huyu ni mwizi, piga kwenye msafara wangu.
I think this is a robber. Key, key.
Nahisi hii gari nitaka kututeka, piga.
This car wants to capture car.
Sio kazi ya Samia, sio kazi ya Rais Samia.
That is not the work of your king or queen. That is not the work of Mama Samia.
Yeye amekaa tu amepiga ushungi wake, yuko vizuri tu,
He is just beautiful at his throne. He's just beautiful at her throne.
hana shida.
Don't have any problem.
Sasa huyo ni rais.
That is just a presidency.
Sasa wewe ni zaidi ya yeye.
You are more than your presidency.
Waliokoka ni zaidi ya mfalme wa dunia hii.
You are saved people. You are more the king. You are more than a king.
Unalindwa,
You are guided.
una nguvu za Mungu zimekuzunguka, una mamlaka na amri.
There is a power of God around you. You have authority and power.
Kwa hiyo uhitaji kukemea kemea pepo.
You no need of rebuking, rebuking.
Usijue uchawi uchawi, usijue shetani shetani.
Never know about witchery. Never know about Satan, Satan.
Jitahidi mwaka mzima usimtaje shetani.
Make sure a whole year you never mention Satan.
Jitahidi mwezi mzima usimtaje shetani.
A whole month without mentioning Satan.
Jitahidi masaa 24 usimtaje shetani.
24 hours never mention Satan.
Hana kitu kwetu, hana kitu kwako.
Have nothing with us. Have nothing to do with you.
Acha kutaja taja mikosi mikosi, haifai, haitakiwi.
Not mention curses. Don't do that.
Ndio maana huoni malaika kwa sababu huwataji.
That's why you never know the angels. Because you never mention them.
Ndio maana humuoni Yesu kwa sababu humtaji, hayupo kwenye himaya yako.
That's why you never see Jesus. Because you never mention him. He's not there on your estate.
Kwa sababu Ibrahimu alimtii Mungu.
Abraham obeyed God.
Ibrahimu alijua kwamba lazima Mungu awe rafiki yangu,
Abraham know God must be my friend.
kwa lazima nitembelee tu.
He must visit me.
Shetani hawezi kunitembelea maana simjui,
Satan cannot visit me because I never know him before.
maana simjui, hata yeye pia hanijui.
And he never know me.
Ndio anachokuambia himaya ya kiroho.
I'm telling you about that estate of the spirit.
Watu wamekwama sana, wamekwama mno, hawasogei hata kidogo.
People are stuck. They are very stuck. They never go forward.
Kila siku wanasema maombi ya vita, maombi ya vita, maombi ya kumwaga damu ya Yesu, maombi ya kumwaga damu ya Yesu.
Every day they are fighting battle or they are playing battle.
Hii ni shida kubwa.
That is a big problem.
Kanisa, Bwana alioni kanisa lake, halioni kanisa la Mungu, kanisa takatifu halionekani.
God has never seen his church. Jesus had never seen his church. The Holy Church is not seen.
Sasa anaposema takatifu si kwa maana ya ule mwenendo.
When he say holy, is not for by behavior.
Anaposema takatifu ni kwa kule kuchaguliwa, kanisa lenye kujua mamlaka yake, kanisa lenye kujua haki za kimsingi, haki zake kama mtawala.
When he say holy, is but by chosen. Is no, it's the power. The church which knows its foundation justice. It is right as a leader.
Vitu vyote vimewekwa chini ya kanisa.
Everything under the church.
Ukiwa mfanyabiashara uliyeokoka, Ukiwa mfanyakazi, uko serikalini uliookoka, kila kitu kiko chini ya miguu yako, kila kitu.
When you are a businessman, You saved by God. When you are a worker, you are saved. Everything is under you. Everything.
Ukiwa yoyote, kila kitu ni cha kwako.
If you are any everything is yours.
Huhitaji kuombaomba,
You no need of playing.
huhitaji kupray prayer.
Don't play a player.
Unakwama mno.
You are stuck.
Maombi, maombi kwa ajili ya kuomba, tuombee uchumi, tuombee hiki.
Pray, prayer.
Sikiliza, utakwama mno,
Economic. Let us pray for my economic.
utakwama sana.
Yeah, you are stuck, my friend.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Sasa angalia kiwango cha ambacho wewe tatizo lako umtii Mungu, hautaki kumsikia, ndio maana unakwama kwama.
You are probably, you never obey God. You don't want to hear God. That's why you are stuck.
Na aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo.
The way you see in your soul is how you are.
Sasa moyoni mwako kuna mikwamo mno.
In your heart, you are stuck in your heart.
Usitengeneze mikwamo moyoni.
Don't make barriers in you.
Wewe sema kila kitu kwangu kinawezekana.
You just say everything to me is possible.
Inawezekana tu, sio kwa bidii yako,
It's just possible. It's not you are not by your effort, but by the way of
bali kwa kule kujua tu hatima ya kiroho, uwanja wa kiroho.
to know the spiritual field you are.
Kwa mafundisho zaidi tutembelee kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, TikTok, Facebook na YouTube kwa jina la Tengwa TV. Usisahau kusubscribe, kufollow na kulike ili uweze kujifunza kupitia mafundisho ya Mwalimu Augustine HB Tengwa. Mungu akubariki.